No reform, no election ni kauli ya Chadema. Nyie kama CCM mnaizungumza
Kauli ya kiwendawazimu hiyo.
No election,
No reform,
No.
no reform, no election ni
No.
Iko hivi na
kauli ya kiwendawazimu.
hiyo ni ya Chadema.
yes, ngoja niseme vizuri na sababu nyingi.
Kwa nini? Okay.
Ni Morning Bantu na huu ni wasaa wa Mtu Kati hapa kwa mara ya kwanza, na yeye ndiye atakayetufungulia rasmi. Zungu.
Tumepata nafasi na bahati ya kuwa na, nilikwambia shemeji
Mtukati leo
Shemeji.
shemeji
kwa story ambazo zimepigwa kwenye magazeti hapa. Kabla hata hatujakutambulisha, tunakuibia tu siri, wamezungumzia hatma ya wale wabunge 19 akiwemo
19
Ya shemeji
shemeji.
kiwemo shemeji.
tumesikia, karibu shemeji.
Bwana, tuko na Bananga, yeye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Na shakuwa na vitu vingi sana. Bananga shapiga naye story mbili tatu nje ya hizi kamera na vitu vingine.
Of course.
So kuna mambo mengi sana ambayo
Ali Bananga ni mmoja kati ya viongozi vijana ambaye anajua kweli kweli kuishi na vijana, hasa unapotaka ushirikiano wa mambo mbalimbali.
yeah, of course.
Ndio.
Nafikiri pia ni moja ya sababu ya yeye kuwa mwenezi. Unajua ukiwa mwenezi yeah, ni mtu wa kuchanganyika changanyika na watu, ongea na watu, sababu lengo lako ni kukieneza chama.
Wewe mtu kuchanganyika changanyika, unazungumza na watu hivi. Yeah.
Chama huwezi kukieneza kwa miti, kwa kuku. Lazima utaeneza chama kwa watu.
Yeah.
Na mbaya kuliko yote au nzuri zaidi, yeye ni kijana. Kwa hiyo tunaamini msingi mkubwa wa chama unaanzia kwa vijana.
Sahihi.
Karibu sana Bananga.
Karibu sana, tumefurahi kuwa na wewe hapa leo.
Nashukuru sana, asanteni bwana. Na leo nasikia ni mtukati.
Mtu tatu za kushambulia.
Mtu tatu ndani ya track moja.
Nilisema hii.
Sasa track ndio wewe.
Hatari.
Wewe ndio track sasa.
Basi twenzetu, twenzetu.
Na anaanza bibie pale. Kamila.
Sawa. Kwanza hongera sana. Tunaona anakuja. Shemeji, hilo tunakusifu sana kwa kujitahidi kumleta upande wako.
Au nataka kuanzia kwa shemeji.
Shemeji, tunaliona hilo japo halijathibitisha, lakini sisi tunakupa pongezi kwa kuhakikisha umefanya kazi kubwa ya kumleta mama karibu na wewe.
Ni kweli bana, hawa Mwaifunga ambaye ni mkeo kama anavyosema Kamila is green and yellow.
Ni ukweli?
Jibu jepesi na fupi. The future is green.
We.
Okay.
Basi
The future is,
The future is green.
amelijibu.
kwa bado ni future, hajajiunga rasmi.
The future is green. Sio bungeni. Hawezi kuwa bungeni akawa
Ana kofia nyingine. Yeah.
Yeah.
bado ni mbunge wa Chadema, but the future is green.
Na hii ipoje Bananga? Kwa maana ya kwamba mtu anaonyesha akiwa, yani, okay, anaonyesha next move yake akiwa kwenye chama kingine.
Akiwa kwenye chama kingine.
Kwa mfano kama wewe ni mwenezi, ilingetokea hilo kwenye chama chako.
Mosi, nimzungumzie Hawa, hajaonyesha popote, na hata siku moja alipokosea akasema wana CCM wenzangu, aliombea radhi pale pale kwamba ulimi ulimteleza.
Okay. Okay. Lakini ni ngumu hiyo.
Hajawahi kukosea kuonyesha lolote. As a father, a head of the house, tunapozungumza maendeleo ya familia yetu tuna foresee.
Yeah.
Hata wakati mimi nabadilisha uamuzi wangu wa kisiasa, tulitazama wote mpaka na watoto kwamba where are we heading to, what are we going to achieve, what the move. Sasa ukiona mbele hakuna tumaini, utakuwa ni mtu mjinga kuendelea kuwatamia mayai yaliyokuwa visa.
Okay.
Sasa tuulizane swali jepesi, unadhani Chadema watabaki na wabunge wale
Wale 19.
baada ya uchaguzi mkuu ujao?
We don't know.
Watawafanya wawe wabunge?
No, tuzungumze tu kwenye lugha ya kawaida.
Yeah.
Jibu linakuja hawawezi, kwa sababu they have plenty of wanawake kwenye Chadema ambao hawana dosari yoyote kikwao, ambao wanaweza kuwa elected kuwa wabunge kama wanapata nafasi hizo.
Haiwezekani.
Huwezi kuwa na mtu ambaye tayari mshatiliana mashaka kimaadili baina yenu, si sawa eh? Mimi wakati nataka kuondoka Chadema niliwauliza baadhi ya marafiki zangu, leo nawataja tu. Nilimuuliza James Mbowe, nilimuuliza Godlisten Malisa, nilimuuliza Yeriko Nyerere. Kama sikosei, nakumbuka niliongea na, sina hakika, Paul Ndege, na kuna mtu mmoja nilimpigia, hakuwa hatuonana, hatukuonana. Huyu wa Tarime anaitwa
Heche. Bob Wangwe.
Bob Wangwe.
Babu wangu, okay.
Niliwaambia mimi ni kaka yenu, niambieni kama wadogo zangu, yani mnanionaje Chadema? Yani future yangu Chadema iko wapi baada ya hali hizi? Malisa alikuwa mtu wa kwanza kunijibu, kaka, sikuoni Chadema, sikuoni.
Chadema.
Kuna watu walijua nitaondoka tu kwa sababu tulikubaliana.
Okay.
Kuna mambo unaona hayaendi, unatamani kufika mahali fulani na unaona kabisa kwamba njia ni nyembamba, utakuwa ni ndo narudia, unakuwa mtu mjinga kuendelea kubaki kuwatamia mayai ambayo ni visa.
Okay, you said as a father ulitazama future mbali.
Yes, ni vizuri kabisa, hakuna mbele.
So maana yake ni kwamba wewe ulivyoingia Chama cha Mapinduzi ulikuwa ni mmoja ya msukumo mkubwa wa bibia naye kufikiria naye kuja huku.
Narudia kwa sababu unajua CCM ni dude likubwa, yaani ni chumba kama hili likubwa. Ukisimama mwenzako akikaa kwenye nafasi yako, wewe unaweza kama mahali pengine, tofauti na kwa jirani. Ukisimama mwenzako mkakaliana, kwa sababu mahali ni padogo.
Yeah.
Kuna mambo mengi ya kufanya huku, sawa eh? Kuna mambo mengi ya kufanya. Ukilitazama jimbo la Tabora mjini manispaa, wanamhitaji hawa kama yeye,
Sio chama.
sijui unanielewa eh? Yaani kama hawa kwa sababu ni native,
Okay.
Okay.
familia yao ni familia kubwa, ni mtoto wa shehe mkuu, walikuwa shehe mkuu wa Tabora, mjukuu wa Tabora. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni nyumbani kwao haswa, yaani ni Mtabora ambaye hupimi mara mbili, sio?
Ni Mtabora kweli kweli.
Kwa hiyo lakini na wajibu alioutimiza kwa miaka 5 ya viti maalum vya mkoa wa Tabora, ameshughulika na mambo ya watu wa Tabora, amekuwa ndio sauti kubwa ya watu wa Tabora kwenye kila kitu. Mimi have been there mara mbili tatu, nimekuwa nikiona, yani simsifu kwa sababu ni mke wangu, lakini she deserves. Sasa huwezi kufikiria akili kubwa kama ile au ikawa demolished tu kwa sababu ya mitazamo ambayo imehasibiana. Lazima mwenye kuweza kujenga nchi apate nafasi ya kuhudumia watu wake.
Okay.
Sasa unatazama tu gari lilikuwa salama la kupanda, yani kwa kutumia akili tu ambazo hazitaki degree, yani unaweza kupanda gari gani ukawa salama la kisiasa towards 2025 election. Sawa eh? Yes. Jibu ni jepesi tu, muda wa kuchimba mitaro imekwisha, ni muda wa kuhudumia watu.
Okay.
Katibu, okay. Katibu, tukisalia hapo hapo, no reform no election ni kauli ya Chadema. Nyie kama CCM mnaizungumzia
Kauli ya kiwendawazimu hiyo.
No, no election,
no reform,
No.
no reform, no election ni
No, yes.
Iko hivi na
kauli ya kiwendawazimu.
hiyo ni ya Chadema.
yes, ngoja niseme vizuri, na sababu nyingi.
Kwa nini? Okay.
Chadema wameshiriki uchaguzi wa chama chao juzi bila reform.
Yeah.
Ndio.
Wakiwa nje ya uwanja, kuna waliokuwa wanataka mwenyekiti yani turekebishe katiba ili mwenyekiti sijui apunguziwe madaraka au tuondoe ukomo wa bunge viti maalum. Sijui unanielewa? Yaani wameingia kwenye uchaguzi, kuna mambo upande zinazohasimiana hazikubaliani juu ya katiba yao wenyewe, lakini walishiriki uchaguzi.
Wakafanya.
Leo wana mwenyekiti mpya, sio?
Ndio.
Hawajafanya reform mpaka leo, hata Lissu pamoja na kuwepo, wala hawajatuambia lini wanafanya reform ya katiba yao. Kwa nini tunapangiana?
Kwa nini iwe kwenye uchaguzi huu?
Si labda kwa sababu wanaona historia ya uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyokuwa, wanahisi walionewa kutokana na mfumo ambao upo hivyo hivyo 2020.
Twende vizuri, twende vizuri, twende vizuri. You need to preach what you believe. Si sawa eh? Nyinyi mmefanya uchaguzi wenu bila reform. Kwa nini mwashinikiza watu wengine? Alafu okay, no reform no election. Alafu kila chama kinataka kuingia madarakani. Lakini no election, mtaingiaje madarakani? Mnapitia mlango gani? Mpango wao ni upi? Vita
Wao means ya, kama hamna reform hamna uchaguzi, manake hatuna mpango wao hawana mpango.
kwao. Wao wasishiriki uchaguzi.
Yes, hawana mpango wa.
Na hii ajenda inaendelea kupenya. ACT jana wamezungumza,
Nasema hivi,
Dorothy amezungumza nayo kwamba mabadiliko lazima,
iko hivi. Mabadiliko yatachukua muda gani? Twende polepole. Tuna muda gani towards election? What the effort have been done? Yanapitia bunge lipi? Kuna vitu tuzungumze tu vitu vya kawaida.
na muda wa bunge ni mfupi hapo, umekwisha.
Muda wa bunge unakaribia kumalizika kabla kuingia kwenye uchaguzi.
Yale mtu anasema, kuna bunge moja tu ambalo litajadili bajeti.
Yes, yeah.
Dot. Tarehe 31 mwezi wa 6 halas.
Imemalizika.
Anaisusa asuse. Kuna vyama zaidi ya 20.
Bananga, sorry.
Oktoba 25
Yeah.
atapatikana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge na madiwani.